Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika potato wedges ama viazi pamoja na kuku wa kuoka. Kwa mahitaji yetu ya kuku tutahitaji limao, tangawizi, pilipili manga na vitunguu saumu. Kisha tutatumia na chicken curry ama chicken masala, tutatumia na binzari ya manjano ama turmeric, tutatumia na pilipili hoho ama paprika. Najua paprika huleta rangi, lakini mimi huwa napenda rangi zaidi, kwa hivyo nitatumia na rangi ya nyekundu. So kwanza kabisa tutaviponda ponda hivi vitu, na mimi katika kuponda huwa naanza kuponda hizi mwanzo, kwa sababu sipendi kutia chumvi wakati inaponda. Ni maana kutia chumvi huwa yafanya maji maji wakati una visaga. Kwa hivyo unaweza kutumia chochote kusaga. Mimi leo nitatumia kinu na mtwangio, lakini unaweza kutumia hata blender pia kutwangia. So nimeshatwanga pilipili manga na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. So tutachota kiasi, tutaiseta aside, tutaitumia kwenye potato wedges. Kisha nimekata na limao, limao tutakamulia kwenye spices. So tutaanza kutia binzari, tutachanganya spices zote, yani zote tutatia kijiko kimoja kimoja. Binzari ya manjano kijiko kimoja, curry powder, I mean chicken masala pia nayo kijiko kimoja, na paprika pia kijiko kimoja. Tutatia na food coloring ya red kiasi, just a pinch, namna hiyo. Kisha tutakamulia limao tuchanganye. Haya, nimeshachanganya. Kisha tutaongezea na chumvi ongeza kidogo. Kisha tutaongeza na vegetable oil. Kisha tutachanganya. Yaani tumefanya hii rub yetu ama marination yetu very very dry. So tutaichanganya vizuri, kisha tuipake kwa kuku wetu. Marination yetu tayari na kuku utaona nimembadilishia mahali kwa sababu sitaki ile mbao yangu ishike rangi rangi. So tutaanza kumpaka kuku, tutampaka kila mahali vizuri mpaka akapakike yote. Tutampaka vizuri mpaka ndani huko. Namna hiyo. Kisha tutamset aside mpaka time ya kumchoma, at least akae for 1 hour kando. Kwa potatoes nimekata into wedges, yani kama vile chips, lakini machips, yani tuseme machips makubwa makubwa vile. Nimepitia ndani ya maji, tutanyunyizia na chumvi, kisha tutavichemsha.
Tutavichemsha mpaka viwe karibu na kuiva yani, ama tunaweza ukavifanya viive tu, havina nini. Kwa viazi vangu vimeshaviva, tavitilia ule mchanganyiko wa kitunguu saumu na pilipili manga, kisha tatia na dania nimeikatakata, tatia na mixed herbs kiasi. Kama huna lakini una thyme, unaweza kutia tu thyme peke yake. Kisha nitaongezea na rosemary zilizokaushwa, nitanyunyizia na vegetable oil kidogo tu. Kisha utaonja na chumvi. Kama chumvi kwako haikutosha wakati wa kuchemsha, utaongezea chumvi. So hizi hapa tayari, tuta incorporate kila kitu kwenye kisahani kisha tutie kwenye oven. So tutamweka kuku wetu na hiyo. Hivi ni vitu vangu vya ndani ya kuku, vote pia nitavichanganya. Kwa kuku siachi kitu. Kisha tutamimina na viazi vyetu kwa pembeni namna hiyo. Ukiona ni vikavu viazi, tutavinyunyizia mafuta. Mimi vangu vikavu naviona, nitavinyunyizia mafuta tena kidogo. Kisha kwa juu kwa kuku nitatupilia rosemary moja kwa moja, tutatia kwenye oven. Kuku wetu na potato wedges zetu ziko tayari. Unaona hizi chips zangu hazikupiga usiusi kwa sababu nilizifunika na aluminium foil. Yaani upande wa chips nilifunika na aluminium foil, alafu upande wa kuku nikawacha hivyo hivyo. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine inshallah. Kwaherini.
Bye.